Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Askofu Benson Kalikawe Bagonza wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Wapendwa waumini wote wa KKKT Dayosisi ya Karagwe, haleluya, Bwana Yesu amefufuka. Napenda kuleta salamu za Pasaka za mwaka huu 2021. Neno la Mungu linaloongoza salamu zangu mwaka huu kwa ajili ya Pasaka linapatikana kutoka kitabu cha Mhubiri sura ya 7 mstari wa 2. Ninasoma, heri kuiendea nyumba ya matanga kuliko kuiendea nyumba ya karamu, kwa maana huo ndio mwisho wa wanadamu wote, naye aliye hai atautia moyoni mwake. Neno la Mungu. Wapendwa watu wa Mungu, hongereni sana kwa kuifikia sikukuu ya kufufuka kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kifo kilitaka kutunyang'anya fursa ya kuokolewa, lakini siku ya tatu Mungu akamfufua kutoka wafu Mwokozi wetu Yesu Kristo akatoka kaburini. Alifufuka ili nasi tufufuke tutakapokufa tukiwa katika imani. Habari za ufufuko zinakuja kwetu katika wakati muhimu sana wa safari yetu ya imani. Tumepoteza wapendwa wetu wengi mwaka uliopita na mwaka huu unaoendelea. Tumelia sana, tumezika sana, tumehuzunika sana na hata kufikia kukata tamaa. Licha ya kuwepo kwa magonjwa mengine yanayoua ndugu zetu, lakini mlipuko wa ugonjwa wa korona umeongeza idadi ya vifo vya wapendwa wetu. Nyumba zetu na vijiji vyetu vimefunikwa kwa misiba na huzuni kubwa. Kivuli cha kifo kimetanda kila mahali. Taifa letu tunapoadhimisha Pasaka bado linaomboleza kifo cha ghafla cha rais wetu mpendwa wa awamu ya 5 hayati John Joseph Pombe Magufuli. Huu ni msiba mkubwa kwa taifa na familia yake. Taifa letu limekuwa nyumba yenye misiba. Neno la Mungu toka kitabu cha Mhubiri linatufariji linaposema nyumba yenye matanga ni bora kuliko nyumba yenye sherehe. Hekima hii ni faraja kwetu sote kwamba wakati wa matanga tunapata fursa ya kumkaribia na kumlilia Mungu ili atupe faraja. Kifo hutuonyesha ukomo wa maisha yetu, na kwa hiyo tunaalikwa kujikabidhi mikononi mwa Mungu mweza wa yote. Sisi ni viumbe vyake na hatuwezi kamwe kuwa na nguvu kuliko muumbaji aliyetuumba. Tunaalikwa kujikabidhi kwa Mungu ili hata maarifa yetu yapate kibali chake. Watawala na watawaliwa, tumlilie Mungu kwa sauti moja kuliko kugawanyika mbele ya hatari inayotukabili. Kama taifa na kama familia ya Mungu tunaalikwa kutulia, tunaalikwa kusikiliza, tunaalikwa kutii maelekezo ya Mungu yanayotujia wakati wa misiba inayotukumba. Na kwa hapa niseme zaidi, mtu aliyefiwa hafundishwi namna ya kulia, atalia tu. Kwa hiyo hakuna sababu ya watu kuonyeshana au kusutana kwa ajili ya msiba. Nyumba yetu ina msiba, ni wakati wa kutulia na kusikiliza Mungu anataka nini katika maisha yetu. Mungu anatumia imani na sayansi katika kuongea nasi. Tukimsikia Mungu kupitia misiba yetu, basi tusiifanye migumu mioyo yetu. Nawatakia Pasaka njema na poleni tena ndugu zangu. Mtumishi wenu asiyefaa wala kuwa na faida, Benson Kalikawe Bagonza, askofu. Bwana Yesu asifiwe.